Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nafikiria mtakuwa mmeitikia wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kuna mtu mmoja yeye nishazungumza, yaani akishaona video tu imerushwa yeye huwa anaitikia wa alaikum salam warahmatullahi hata kama hajafungua video. Sasa sijui huyu mtaniambia analipwaje, maana anaitikia wale salamu hata kabla salamu hajaisikia, yaani anawahi. Leo tunazungumzia Allahu waliyu ladhina amanu yukhriju minadh-dhulumati ila nur. Mwenyezi Mungu ndiye mtawala, ndiye rafiki wa watu walioamini, anawatoa watu hao walioamini katika viza, anawapeleka kwenye nuru. Leo tunazungumzia nuru, nuru inayoangaza bila kuona mwanga, na nuru anayozawadiwa mtu baada ya kupendwa na Allah. Ziko nuru zinaangaza lakini hazina mwangaza, ni nuru. Na ili upewe hizo Sheikh, lazima uwe umeshamfurahisha Mwenyezi Mungu. Ehe. Na aya za nuru katika Qur'ani ziko nyingi tu, na hata baadhi ya hadithi ziko nyingi. Hata Qur'ani nayo ni nuru, nuru na ala nuru, imani ni nuru. Sasa leo tuzungumzie nuru ambazo mtu anakuwa nazo lakini hajui, yani haziangazi, isipokuwa mwangaza wake unaonekana kwenye matendo yake. Nuru ya kwanza al-khawf. Al-khawfu nurun, hofu ni nuru, hofu ni nuru. Na tukiwa hai na salama, masomo yatakayokuja tutazungumzia sharti za imani. Watu wengi tunajua arkanul iman, watu wengi tunazijua nguo za imani zile sita, Kumwamini Mwenyezi Mungu, malaika wake, mitume wake, vitabu vyake, kuamini siku ya mwisho, qadari, hivyo. Lakini imani ina sharti. Sharti za imani ziko zaidi ya 12 sharti. Lakini sharti ya kwanza kabisa al-khawf min Allah. Kwa nuru ya kwanza ni hofu. Na mtu akishafikia daraja ya kupata nuru ya hofu, kinachotokea ni nini? Tarku dhunubi biruyati lilwaide. Tarku dhunubi liruyati lwaide, anaacha madhambi yote kwa kuogopa adhabu za Allah. Hii nuru tunayo, al-khawf. Mtu akiwa na nuru ya khauf, tarku dhunubi liruyati lilwaide, huwa anaacha madhambi yote kwa kuogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumeacha madhambi? Tumeacha? Kwa hiyo tukisikia video hii tukae tujitathmini, mimi mwenyewe msemaji na wale wasikilizaji. Ni ngumu sana hii, ni ngumu sana. Yuko mwalimu mmoja aliwapa wanafunzi wake ndege, alafu akamwambia kila mmoja aende akamchinje sehemu ambapo haonwi na yeyote, haonwi na yeyote. Wanafunzi wakaenda wakachinja, wakarudi wamechinja, isipokuwa mwanafunzi mmoja tu hakuchinja. Wenzake wakawa wanamcheka, wewe mwalimu kasema tukachinje huku kuchinja. Akatulia kimya. Akaja akauliza, mmechinja ambapo hamuoni na yote? Akasema naam. Akaambia, wewe mbona hukuchinja? Akasema, mwalimu ulisema tuchinje sehemu ambapo hatuonwi na yeyote, mimi nimeshindwa kwa sababu naonwa na Allah. Tumefikia daraja hiyo. Hiyo ni hofu Sheikh. Tarku dhunubi liruyati alwaid. Kalla law talamuna ilma alyaqin la tarawuna aljahim. Mwenyezi Mungu anasema kama tungekuwa tunajua ilmu kwa yaqini, wallahi tungekuwa tunafanya maasi na moto unauona wakati huo. Hiyo ni nuru ya hofu. Hofu ni nuru, ikikuangazia basi utakuwa unayaona madhambi, unayakwepa. Ya pili ni arrajau. Arrajau pia ni nuru. Ukiwa na nuru ya arraja, tukiwa tumepata nuru ya arraja inakuwa nini? Iktisabul khairi liruyati lwaadi. Iktisabul khairi liruyati lwaadi, inakuwa kazi ya mtu huyu ni kuchuma yaliyo mema kwa sababu apate radhi za Allah. Arraja, mtu akifika daraja ya kwamba amepata raja anakuwa amevaa nuru, Na hiyo nuru akiivaa inamsababishia afanye vitu gani? Iktisabul khairi liruyati lwadi, kazi yake inakuwa ni kuchuma yaliyo mazuri kwa sababu aende akapate ridhaa ya Allah, aende akapate pepo ya Allah. Tumeshafikia hapo? Tunarajaa au sisi matarajio yetu ni kutaraji tu kwamba mwaka 2026 ujenge nyumba, ununue gari mpya, ndio hiyo, nayo pia ni rajaa, lakini unakuwa hiyo rajaa sio ya nuru, shekhe. Ya mwisho, nuru nyingine, mahaba. Almahaba, mapenzi pia ni nuru. Mapenzi pia ni nuru. Ukipata nuru hii ya mapenzi unafanya nini? Kathratu dhikri liruyatil minna, kathratu dhikri liruyatil minna, kathratu dhikri liruyatil minna. Unakuwa ni mwenye dhikri za Mwenyezi Mungu nyingi kwa sababu ya kufikiria zile neema tulizopewa na Allah. Kathratu dhikri liruyatil minna, unakuwa ni mwingi wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa zile neema tulizonazo. Sasa si kwa neema tulizonazo tunamdhukuru Mwenyezi Mungu au tunamkufuru Mwenyezi Mungu? Tumtaje Mwenyezi Mungu sana kwa neema ya macho, kwa neema ya masikio, kwa neema ya mikono, kwa neema hivi, kwa neema hivi. Wako watu wana majibu mengi sana, wako watu wana majaribu mengi sana. Kila wakati anatakiwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana, lakini sisi sio wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Huwezi kuingia kwenye dhikran kathira mpaka uwe na nuru ya mahaba. Kwa sababu gani? Man ahabba shay'an akthara lidhikrihi, mtu anayependa kitu huwa anazidisha kufanyaje? Kukitajataja. Ukipenda kitu na kwa hiyo ukimpenda Mwenyezi Mungu na Mungu akupenda, basi mara kwa mara utakuwa unamtaja subhanallah, la ilaha illallah, inna lillah, la hawla wala quwwata billah. Hivyo unakuwa ni mtu wa dhikri. Kwa hiyo hizi ni nuru tatu: alkhawf, arraja, almahabba. Sio kwamba zinakaa tu kwenye majina na kwenye tabia, pia zenyewe ni nuru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.